Allah subhanahu wa ta'ala asema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kwa ajili ya upuuzi? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi hamutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allahul malikul haqq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuwaumba viumbe kwa ajili ya upuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu kwa malengo ya kumpokesha yeye katika ibada. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na miongoni mwa ibada tukufu ambazo kwamba za tukabili ni nguzo ya hajj. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, juu ya kushuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah na ni mjumbe wake, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wal hajj, na kuenda hajj, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, ibada ya hajj ni wajib kama alivyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيها الناس، قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. الحديث رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, enyi watu, ayuha nnas, qad farada Allahu alaykum alhajj, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni ibada ya hajj, fahujju, basi fanyeni ibada ya hajj. Na wajibu wa hajj ni kwa yule mwenye uwezo, na mwenye kukanusha wajibu wa haji basi amekufuru. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah subhanahu wa ta'ala sema, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ibada ya haji kwa yule mwenye uwezo. Bimaana ikiwa mtu ana uwezo ni wajibu kwake yeye kwenda haji. Liman istata'a ilayhi sabila waman kafara, na atakayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wajibu wa haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi kutokana na waja wake. Mwenye kukataa wajibu wa haji akasema kuwa hakuna haji wala si nguzo katika Uislamu, basi hamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, ajidhuru nafsi yake yeye mwenyewe. Ibadallah, aliyepatiwa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala, basi yapendekezwa kwake yeye afanye upesi na haraka kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu kama hii. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aliyekusudia kufanya ibada ya haji, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amempatia uwezo, falyataajjal, basi afanye upesi na haraka kutekeleza ibada kama hii. Ibada Allah, asiseme mmoja wetu kuwa asubiri awe mtu mzima ili ndio atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutekeleza ibada tukufu kama hii, bali ni wajib ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uwezo utekeleze ibada kama hii, na ni bora zaidi kufanya ibada kama hii ikiwa na siha yako na nguvu zako, kwa sababu ni ibada ambayo kwamba yahitaji siha na nguvu. Na kwa ajili ya hivyo akajalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ibada ya haj ni kama jihad fi sabilillah kwa wanawake. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، على النساء جهاد؟ فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه ابن ماجه وحسنه الألباني رحمه الله. Aisha radhiallahu anha asema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ni juu ya wanawake kupigana jihad fi sabilillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia naam, ndiyo, alayhinna jihad, ni juu yao jihad, la qitala fi, jihad ambayo kwamba haina vita ndani yake wala upanga. Alhajj wal umra ni jihad ya haji na umra, kwa kuwa kwenye haji na umra ni ibada ambayo kwamba yahitaji siha, na mtu huacha mji wake akaenda mji wa mbali kwa ajili ya kutekeleza ibada kama hii. Wallahu a'lam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.